Ndugu zanguni, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tumeishia katika kufafanua muujiza ambao umepewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao ni muujiza wa Qur'ani, na moja kwa moja tukawa tumeanza kuiona ile aya toka katika surati Nisa ambayo ni aya ya 56. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kuwa hakika wale ambao wamezikufuru aya zetu, watu hao tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Kila ngozi zao zitakavyokuwa zikiiva, tutakuwa tukiwabadilishia ngozi nyingine ili waweze kuionja sawasawa adhabu. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameendelea kuwa ni mwenye nguvu na ameendelea kuwa ni mwenye hekima. Tumezungumzia kuhusiana na mtaalamu wa masuala ya upasuaji kutoka nchini Thailand ambaye ni Profesa Tajathati Tajasin, ambapo yeye alikuja na uchunguzi ya kuwa ngozi ya mwanadamu iwapo kama itaungua na uunguaji huu utakuwa ni hali ya juu, basi hali hii itapelekea chembe chembe za kuhisi maumivu basi zitakufa kwa mtu huyu, baada hapo atakuwa haisi maumivu. Tukasema kuwa kabla hajajitokeza mtu yeyote yule na kuanza kuzifanyia kejeli aya za Qur'ani tukufu na kuufanyia kejeli moto wa Jahannam na kuelezea kuwa yeye hana hofu juu ya moto huu kwani ataungua kwa muda mfupi, kisha baada hapo atakuwa haisi maumivu yoyote. Basi kabla hawajajitokeza watu wa aina hii, watu wanashtukizwa na aya hii: hakika wale ambao wamezikufuru aya zetu tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anasema kuwa kila ngozi zao zitakavyokuwa zikiiva, tutawakuwa tukiwabadilishia ngozi nyingine ili waweze kuipata sawasawa adhabu. Kwa hiyo hapa ina dhihiri hekima ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni kwa nini watu wa motoni atakuwa anawabadilishia ngozi zao. Lengo ni kuwa ili watu hawa waweze kuipata sawasawa adhabu ya moto wa Jahannam. Pindi Dr. Profesa Tajathati Tajasin alipofasiriwa aya hii alishangaa sana. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa kipindi kirefu mpaka hivi sasa takriban miaka 1400 iliyopita, lakini mtume huyu ameshushiwa wahyi ambao unaelezea haya mambo ambayo yeye alijiona kana kwamba yeye ni katika watu wa kwanza ambao wameweza kulifumbua jambo hili, lakini anakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha elezea mambo haya. Ndipo alipoanza kufuatilia miujiza mbalimbali ya kisayansi toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akadumu katika kipindi cha takriban miaka miwili akifuatilia miujiza hii mbalimbali. Ndipo aliposimama katika moja ya mikutano akasema kuwa hakika hali hii, yani hali hii ya kuona baadhi ya vitu ambavyo wataalamu ndo wanavivumbua leo hii, lakini vimekwisha elezewa tokea muda mrefu, hali hii inanithibitishia mimi kwa yakini kabisa ya kuwa aya za Qur'ani tukufu zilikuwa zikimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa muumbaji mjuzi wa kila kitu. Kisha baada hapo akasema kuwa wa ara annahu kad ana alwaqti li an u'lina annahu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ninaona ya kuwa umefika wakati wa mimi kutangaza kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na akamalizia kusema kuwa wakad asbahtu musliman min alana, na kuanzia hivi sasa mimi nimekwisha kuwa Muislamu. Ameshindwa kuvumilia kutokana na kile alichokiona. Vipi wao wametumia juhudi kubwa sana katika kutambua mambo haya, na anakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amezaliwa na ametumwa kipindi ambacho kulikuwa hakuna vifaa hivi ambavyo wao vimewasaidia katika kuyatambua haya, basi mtume huyu ameelezea haya. Kwa hiyo hali hii ikampelekea dokta huyu akaweza kusilimu. Ndugu zanguni, hivi ndivyo kilivyokuwa kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani, na huu ni muujiza miongoni mwa miujiza ambayo inapatikana katika kitabu hiki. Lakini pia vile vile huu ni moto ambao Wameahidiwa waovu, wameahidiwa wale wenye kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu mtukufu, wameahidiwa wale ambao wanaishi katika dunia hii kwa kufuata matamanio ya nafsi zao na pasina kufuata vile ambavyo anatutaka Mwenyezi Mungu tuishi. Basi huu ndio moto ambao watu hawa wameandaliwa. Mwenyezi Mungu atuepushe sote na moto wa Jahannam. Ni wajibu kwetu sie sote kuweza kuzinduka kabla haujafika wakati ambao majuto na manunguniko yatakuwa hayawezi kusaidia lolote lile. Ndugu zanguni, tuzinduke. Ndugu zanguni, tuweze kumrejea Mwenyezi Mungu mtukufu, tumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile tufuate mwongozo huu ambao tumewekewa kabla haujafika wakati ambao waovu watakuwa wakiulizwa nini ambacho kimekuingizeni katika moto wa Jahannam, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Watu hawa wataulizwa, ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin hatta atana al-yaqin. Watu hawa wataulizwa ni nini ambacho kimekuingizeni nyie katika moto? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi hatukuwa ni katika watu wenye kuswali, tulikuwa tukipuuzia swala, tulikuwa hata tukikumbushwa basi sisi hatuzinduki, bali tunaishi vile ambavyo tunataka, hatukuwa katika watu wenye kuswali. Pia vile vile tulikuwa hatuwasaidii, hatuwalishi masikini, hali ya kuwa tulikuwa tuna uwezo huo wa kuweza kuwasaidia watu hawa wasiojiweza, lakini hapana, tulikuwa tukiajali matumbo yetu tu pasina kuwajali watu hawa. Basi hata atana liyakin. Pia vile vile wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizama katika maovu pamoja wale wenye kuzama na kusahau kabisa kana kwamba sisi tumeletwa katika dunia hii kwa malengo maalum. Hata atana liyakin, mpaka kilipotufikia kifo tukawa hatuna ujanja. Kwa hii ndio hali ambayo imetupelekea sisi kuingia katika moto wa Jahannam. Ndugu zanguni, tuzinduke. Ndugu zanguni, tumrejee Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zanguni, tufuate mwongozo huu ambao utakuwa ni sababu ya kufaulu sisi katika dunia hii pamoja na kesho akhera. Ndugu zanguni, kipindi chetu tumesema ni miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile ilikuwa ni sehemu ya ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani ya kuwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, hakikuwa kile ambacho anakizungumza isipokuwa ni wahai, isipokuwa ni ufunuo ambao anafunuliwa mtume huyu. Kwa hebu tuone mfano mwingine pia vile vile katika miujiza hii ya kisayansi, lakini hivi sasa ni kutoka katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika moja ya hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa la taqumu saa hatta tauda ardhul arab murujan wa anhara. Na maana ya hadithi hii ni kuwa hakitosimama kiama mpaka itakaporejea ardhi ya Kiarabu kuwa ni murujan wa anhara, mpaka itakaporejea ardhi hii kuwa ni ya kijani, pia vile vile ikiwa ni yenye kutiririka mito mbalimbali. Hakitosimama kiama mpaka itakaporejea ardhi ya Kiarabu kuwa ni ya kijani, pia vile vile yenye kutiririka mito mbalimbali. Hii ni kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ameelezea takriban hivi sasa miaka 1400 iliyopita. Alieleza haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hali halisi iliyopo hivi sasa katika mataifa ya Kiarabu tunaona ya kuwa ni hali ya jangwa. Lakini hata hivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hakitosimama kiama mpaka ardhi hii itakaporejea kuwa ni ya kijani, pia vile vile ikitiririka mito. Hatta tauda ardhi al-arab, mpaka itakaporejea ardhi ya Kiarabu. Hii ni ishara nyingine pia vile vile kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ardhi hii asili yake hapo kabla ilikuwa ni ya kijani. Ardhi hii asili yake hapo kabla ilikuwa ikitiririka mito mbalimbali.
Kwa hiyo hakitosimama kiama mpaka ardhi hii itarejea kwa mara nyingine kama ilivyokuwa hapo kabla. Wataalamu hivi sasa wamelithibitisha hili wazi kabisa baada ya kuendelea kwa elimu na kupata vifaa mbalimbali vya uchunguzi. Basi wataalamu hawa wanaelezea kuwa ardhi hii ya Kiarabu hapo kabla ilikuwa ni ya kijani, ilikuwa ikitiririka mito mbalimbali, lakini hata hivyo ardhi hii itarejea kwa mara nyingine katika hali ile ambayo ilikuwa nayo hapo kabla. Ndugu zanguni, haya wataalamu wameyathibitisha baada ya uchunguzi wa hali ya juu. Laiti kama ingekuwa ni kauli kama kauli tu, kuna uwezekano mtu akafanyeje akabisha, kutokana na hali halisi ambayo inaonekana hivi sasa katika mataifa ya Kiarabu, kwani ni hali ya jangwa, ni hali ya ukame. Lakini hata hivyo wataalamu kwa kutumia vifaa mbalimbali wameyatambua mambo haya. Lakini hata hivyo wanashtukizwa na hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambapo anasema la taqumu saa hatta tauda ardhul arab murujan wa anhara, hakitosimama kiama mpaka itakaporejea ardhi ya Kiarabu kuwa ni ya kijani, pia vile vile ikitiririka mito. Ni nani ambaye alimweleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mambo haya, hali ya kuwa mtume huyu alikuwa hana vifaa ambavyo wamevitumia watu hawa leo hii mpaka wakaweza kuyatambua haya? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye ndiye ambaye alimweleza haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini nasi tusimwamini mtume huyu? Kwa nini tusimfuate mtume huyu? Iwapo kama mambo haya ametueleza miaka mingi iliyopita, wataalamu ndo wanakuja kuyathibitisha leo hii. Kwa hiyo hali hii ni ishara kuwa kile ambacho anakieleza ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kile ambacho anatueleza ni mafundisho sahihi ambayo tunatakiwa tuyafuate sisi wanadamu. Wama yantiqu anil hawa, na wala hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahi yuha, hakikuwa kile ambacho anakizungumza isipokuwa ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zanguni katika imani, wacha tuendelee kuona miujiza mbalimbali ambayo imekuja katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inajulikana ya kuwa swala zima la usafi limesisitizwa sana ndani ya dini tukufu ya Uislamu, mpaka ikafikia hatua Mwenyezi Mungu mtukufu akaambatanisha mapenzi yake pamoja na wale wenye kutubia pamoja na wale wenye kujitoharisha. Mwenyezi Mungu mtukufu akasema ya kuwa inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anawapenda wale wenye kutubia kwake na pia vile vile anawapenda wale wenye kujitoharisha. Lakini pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali akasisitizia sana kuhusiana na swala zima la usafi. Kuna siri gani katika hili? Haya ndiyo ambayo tutakuja kuyatambua katika kipindi kijacho, kutokana na kuwa muda umetupa mkono. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuungane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.